Katika Bwana.
Nari mvuye hano nari maze ibyumweru 3.
Nilikuwa nimetoka hapa nikiwa na wiki 3.
Nyamunini twarasezeranye.
Nyamunini tumeweza kuagana na yeye.
Nyamunini yageze aho ambwira ngo ageze i Kampala arambwira ngo ese nagiye gute ntamubwiye.
Nilipofika Kampala akasema kwani umeenda bila kuniambia?
Yarateguje umuzigo wo kuzashira abana imyenda n'ibiki.
Eti alikuwa ameandaa package ya kupelekea watoto.
Icya kabiri nararyamye mbona inzozi,
Nikalala nikapata ndoto.
nazibwiye bofu ngo nzimubwire umunsi nazimubwiye abari bwa ampeza raporo ngo Nyamunini yagwaye umutwe ngo musenge.
Nikamweleza shemegi. Nilipomwambia akasema bibi yake ameumwa na kichwa nimwombee.
Rero Nyamunini gari ryo twari turizi,
So tulikuwa tuna jambo lingine.
Nyamunini yari umuvandimwe,
Nyamunini alikuwa ni ndugu,
ariko kuri ubu ngubu ntakiriho.
lakini leo hayupo tena.
Ku bwacu twebwe ntibyari bikwiriye ko turara hano ku isi.
Nshika hari iwabo
Nilikuwa nikifika kwao
ntashake ko nusohoka mu
hakuwa anataka mimi nitoke kwa nyumba, alikuwa anatamani niendelee kuwa nakaa na yeye.
Nyamunini yareze abana b'umwana wa mama neza,
Yeye alikuwa akilea mtoto wa sister yangu vizuri.
yari umwana muto ariko yabaye umubyeyi arera abana.
Alikuwa ni mtoto mdogo lakini akawa mzazi.
Na ikindi cyari cyambabaje cyane,
Kitu kingine ambacho kimenihuzunisha,
yarangije abana bari mu cyaro, umugabo we n'abarumuna biwe.
amekufa mume wake akiwa up country akifanya kazi.
Mukazana wacu
Huyu mkaza mwana wetu Françoise,
Françoise, turashima Imana yamuduhaye.
tunashukuru Mungu kutupea yeye katika familia yetu.
Kuvuga nyuma y'ibyo uyu mugabo amaze kuvuga we,
Kuzungumza ama kumtaja baada ya mume wake kumtaja,
inzu za hano ugize amahirwe azagira ibyumba bibiri cange na kimwe
unapopata bahati ya kupata nyumba kubwa Kenya ni rumu 2 ama rumu 3,
kubera ubushobozi bw'aba bukeya.
kwa sababu ya uwezo wa kifedha.
Ariko uyu mwana.
Lakini
nari nzi ko tuvuga kiri hano,
tulikuwa tunafikiria kwamba tutapata nafasi akiwa hapa.
hari ibintu byinshi nari kumushimira kiri hano.
Ningeweza kumshukuru akiwa hapa.
Nyamunini yari intwarikazi
Yeye alikuwa ni mtu shujaa.
mu muryango wacu, yari afite umwihariko we.
Yeye alikuwa ni mtu ana upekee katika familia yetu.
Nyamunini ndavuga ikintu kimwe yigeze gukora,
Kuna kitu ambacho amewahi kufanya.
twari batoya.
Tulikuwa wadogo.
Nyamunini yigeze, mama yigeze kubyara umwana yanga konka,
Kuna wakati mama mzazi amezaa mtoto na akakataa kunyonya.
mushiki wacu dukurikira ubwa kabiri.
Dada yetu ambaye anatufuata kwa mara pili,
Uwo mwana Nyamunini ni wamureze.
Nyamunini akaweza kumlea.
Ni ukuvuga ngo mama yahise abyara undi mwana nyuma ye, ni nk'aho bari bangana, bakuze bangana.
So na mama mzazi akafuatisha mtoto mwingine.
Uwo mwana Joyeuse ndamwihanganishije cyane,
Na huyo mtoto Joyeuse namuambia pole.
ni we yari yaratoye nka nyina,
Yeye ndiye alikuwa amemjua kama mama yake.
yamureresheje ibebero.
Amemlea akitumia hii chupa ya watoto wadogo, feeding bottle.
Nyamunini yaragira imbabazi, yaragira imbabazi,
Nyamunini alikuwa ni mtu ambaye ana huruma sana.
yaradukunda nk'abasaza be.
Alikuwa akitupenda kama kaka zake.
Iyo atirizaga kuri stati yiwe nka posting ya postinga petit frere.
Na kama hangeweza kuniweka kwa status, angeweza kuweka ndugu yangu.
Ariko ndamushimira ku mirimo myiza yadukoreye.
Namshukuru kwa ajili ya kazi nzuri ambazo ametufanyia.
Jewe yankundiraga abana,
Mimi alikuwa akipenda watoto wangu.
yahamagara madame buri munsi,
Alikuwa akipigia mke wangu simu.
kandi ndashima n'Imana yampaye umwana basa.
Na ninashukuru Mungu kunipea mtoto ambaye anamfanana.
Ni urwibutso,
Hiyo ni kumbukumbu.
nzahora mwibuka.
Nitaendelea kumkumbuka.
Ijambo rya kabiri, Nyamunini amaze gukura,
Jambo la pili, Nyamunini alipokuwa mtu ambaye ni mkomavu,
bakuriye aho papa atarari, bakuriye Buvira.
wamekuwa wakiwa Uvira,
Nyamunini yagaragaje discipline.
yeye akadhihirisha ya kwamba ni mtu mwenye nidhamu.
Abantu bose bavaga i Buvira batubwira amakuru yabo meza,
Wale ambao walikuwa wanatoka Uvira walikuwa wanatupasha habari.
abantu bose ni abadimu.
Watu, kuna mashahidi wengi.
Ni naho yahuriye na fiancé we.
Hapo ndipo amekumbana na mchumba wake, wamelipatana.
Ndavuga ikintu c'umwihariko kubera ko
Nitasema kitu hiki ambacho ni cha kipekee.
Nyamunini yakoze fiançailles igihe kirekire n'umugabo we.
Amefanya uchumba wa muda mrefu sana na mchumba wake.
Inka zabo bazanye gufata irembo inyana zibiri
Na ng'ombe ambazo wameleta za kwanza kama mahari zikaweza kuzaa na kuongezeka kabla afanye harusi.
zararushe zirabyara batarakora ubukwe.
Ngira ngo ni na yo mpamvu atarambanye na Bofu.
Na labda ndiyo sababu hawajakaa siku nyingi pamoja na yule ambaye ni shemegi yetu.
Ndashimira Nyamunini ku bintu yatweretse,
Na namshukuru kwa mambo kadhaa ambayo ametuonyesha.
tuzahora tumuzirikana,
Tutaendelea kumkumbuka.
ariko ntapfuye,
Yeye hajakufa kamwe.
yadusigiye abana.
Ametuachia watoto.
Ubu nyine ntabari hano, ntabo ndi kubona,
Watoto hawako hapa, siwaone.
ababishwa banje
Hawa wipwa wangu.
nzaza mbibukiraho Nyamunini.
Nitaendelea kuwakumbuka na kukumbuka marehemu kupitia watoto.
Ijambo rya kabiri, ndashimira baramubanje.
Na tena nakumbuka na nashukuru mashemegi.
Baramubanje ni abagabo b'intwari,
Shemegi zangu ni watu ambao ni shupavu sana, hata na dada zangu, kwa kuwa wameweza kusimama imara.
ndetse n'abashiki banje kuba barakomeye. Imana ibampere umugisha.
Mungu awabariki.
Nimwe dusigaranye,
Ni nyinyi ambao tumebaki nanyi, msiwe na upweke, tuko pamoja.
ntimugire irungu, turi kumwe, ibyo muzobura turahari,
Vile ambavyo mtakosa mahitaji yenu tu hapa.
kandi twarakuze,
Sisi tumekuwa,
tuzababera Nyamunini.
sisi tutasimama katika pengo kwa nafasi ya Nyamunini.
Ndashimira Bofu John uri muri Canada,
Acha nishukuru yule ambaye ni shemegi ambaye ako Canada, John, Mungu ambariki.
ni intwari, Imana imuhe umugisha. Ndashimira Bofu Mode
Nashukuru pia yule ambaye ni shemegi Mode, ametoka Uganda, Mungu ambariki.
yavuye i Bugande, Imana imuhe umugisha. Ndashimira Soko, Imana imuhe umugisha.
Tunashukuru Soko, Mungu ambariki.
Ndashimira umuryango w'Abitira
Nashukuru familia ya Bitira
bari bareze Nyamunini no myaka 10.
ambao wameweza kumulea Nyamunini kwa miaka 10.
Akarusho ndashimira Bofu.
La ziada namshukuru yule ambaye ni shemegi.
Bofu yaturereye Nyamunini kandi amurera neza.
Shemegi ameweza kumulea Nyamunini na akamulea vizuri.
Turagukunda Bofu,
Tunakupenda sana, na kwetu wanakupenda, na tutaendelea kukupenda.
n'iwacu baragukunda kandi tuzogomba tugukunda. Ijambo rya gatatu ari ryo nsorezaho,
Jambo la mwisho,
ndashimira famiye yacu,
tunashukuru familia yetu, familia ya Zinshi
umuryango wa byinshi, n'intwari.
ni watu ambao ni shujaa hodari.
Uru rupfu rumaze kuba rwaje rutunguranye,
Kifo kilipotokea ghafla,
ariko begeranyije ibintu mu minsi nk'ibiri
wakaweza kukutana wote haraka haraka kwa siku mbili, wakapanga mambo, wakatutendea vizuri.
batugirira neza. Babyeyi, Imana ibahe umugisha, guhera kuri ba sokuru na ba anko,
Wazazi, Mungu awabariki. Kuanzia kwa manko zetu, mababu zetu, Mungu awabariki.
Imana ibahe umugisha, Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Na ba kaka na ba mushenge,
Na nyanya zetu na mashangazi wetu ambao wako hapa, Mungu awabariki.
Imana ibahe umugisha. Ndashimira ba Muyomba,
Tunashukuru anko zetu.
Imana ibagirire neza. Ntaco novuga gikomeye kirenze ibyo mvuze.
Mungu awabariki sana. Sina budi ya kuongea, lakini la ziada mjue kwamba tunawashukuru tu.
N'ababyara banje bose ndabashimira. Hanyuma ndashimira abantu bose bateranye hano
Nyote ambao mko hapa tunawashukuru.
mwese, Imana ibagirire neza.
Nyote, Mungu awatendee vyema.
Ndashimira Petit Frere,
Acha nishukuru ndugu yangu mdogo.
uyu ni we dukurikirana,
Huyu ndiye ambaye ananifuata
ni we twanasigaranye baragiye ku mashuri.
na ndiye ambaye tulibaki naye walipokuwa wameenda kwenye masomo.
Imana ikugirire neza kandi igukomeze, turi kumwe.
Mungu akutendee vyema. Asante. Tu pamoja.
Bofu Soko,
Na Shemegi Soko,
ntabwo twacitse mu Bitira,
sisi hatujaisha kwa familia ya Bitira.
twahavutse kabiri.
Sisi tumezaliwa huko mara mbili.
Nshatse kubabwira ko Nashukuru nawe ari umukazana w'Abitira,
Huyu pia sister yangu mwingine ni mkaza mwana wa Bitira pia hivyo hivyo.
kandi tumuha inshingano zo turebera abana.
Na yeye tunampea jukumu ya kulea hawa watoto.
Aba bana ni nyina wabo
Yeye ni mama wa kambo wa huyu.
kuri mama.
Yeye kwa mama yake.
Yakurikiranaga na Nyamunini, amukurikira ubwa kabiri.
Walikuwa wakifuatana.
Kuri Bofu naho Soko ni murumuna wa Bofu.
Soko pia na yeye ni ndugu yake, na pia na huyu mwingine shemegi, wote.
Aba bana turabamushinze.
So tunakukabidhi hawa watoto.
Bofu nguyu Nashukuru muri kumwe,
So ndio huyu shemegi yako, nashukuru mko pamoja.
kandi tuzahora turi kumwe.
Tutaendelea kusimama pamoja nanyi.
Soza
Ninapotamatisha,
bamaze kutubwira inkuru y'umubabaro,
walipotupasha habari za huzuni,
navuganye na muzehe arambwira ngo nzoheze ba Daninka
baba mzazi ameniambia nipe Dani ng'ombe.
yiwe ku giti ciwe,
Baba Dani niwape ng'ombe, na
ariko naje nabonye ntoreka kumuhinga.
mimi siwezi acha kumpea ng'ombe.
Mu kwezi kwa mbere nzaguheza 500,000
Mwezi wa kwanza Januari nitakupa 500,000 za huko Rwanda,
by'amanyarwanda, uzokomeze utwishimire kandi natwe tuzokuba hafi.
na uendelee kutufurahia na sisi tutaendelea.
Kufurahia.
Nyamunini tumwifurije iruhuko ridashira n'umuzuko w'abera.
Tunamtakia kupumzika pahali pema na ufufuko.
Soreje ku ijambo Yohana yavuze.
Mwisho jambo la neno Yohana ameongea,
Yohana yaravuze ngo hahirwa abapfapfira mu mwami.
wanaheri ambao wanakufa katika Bwana.
Nari mvuye hano nari maze ibyumweru 3.
Nilikuwa nimetoka hapa nikiwa na wiki 3.
Nyamunini twarasezeranye.
Nyamunini tumeweza kuagana na yeye.
Nyamunini yageze aho ambwira ngo ageze i Kampala arambwira ngo se nagiye gute ntamubwiye.
Nilipofika Kampala akasema kwani umeenda bila kuniambia?
Yarateguje umuzigo wo kuzashira abana imyenda n'ibiki.
Eti alikuwa ameandaa package ya kupelekea watoto.
Icya kabiri nararyamye mbona inzozi
Nikalala nikapata ndoto.
nazibwiye bofu ngo nzimubwire umunsi nazimubwiye abari bwa ampeza raporo ngo Nyamunini yagwaye umutwe ngo musenge.
Nikamweleza shemegi. Nilipomwambia akasema bibi yake ameumwa na kichwa nimwombee.
Rero Nyamunini gari ryo twari turizi,
So tulikuwa tunajua kifo chake
kandi turashima Imana ko yakiranutse abantu bose bamuhamije.
na tunashukuru nyote mweza kumshuhudia.
Imana imuheze umugisha, Imana imuhe iruhuko ridashira.
Mungu ambariki. Asante, Mungu aweze kumpumzisha.
Amen.
Amen.
Tubirijeho torero, kandi mbere na mbere dushimiye Imana
Tunashukuru Mungu
kuba tubashije kugera aha amahoro.
kuweza kufika hapa salama.
Twanyuze muri byinshi,
Tumepitia kwa mambo mengi,
ariko ibyo byose ntitwari tukiba tubirebaho.
lakini hatukuwa tunajali kwa mambo mengine yote ambayo yangetokea.
Icyari ngombwa ni uko nanje inza guherekeza umuvandimwe.
Jambo la maana ni kuja na mimi ili nimsindikize dadangu.
Byari bigoye, ariko Imana yaturinze,
Ilikuwa ni vigumu, lakini Mungu ameweza kutulinda.
turaza turaburuka.
Tumekuja na tumefika hapa.
Imana ishimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ikindi congeyeho,
Jambo lingine,
kuba kwanje aha ngaha
uwepo wangu hapa
ni ishema kuri nje.
ni jambo la maana kwangu.
Bamaze kutubwira inkuru,
Walipotupasha habari
twumvise intekerezo ziturenga,
na tumeweza kuishiwa na fikra,
tubura icyo dukora.
tukakosa jambo la kufanya.
Ariko icyo twifuza cyane
Lakini kila ambacho tulikuwa tukitamani
ni ukuza natwe tukaba aha ngaha.
ni kuja hapa na sisi tuhudhurie kwa mazishi.
Ubwo rero kuba tuhisanze,
Kwa kuwa na sisi tumekuja na tumehudhuria, Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe. Kandi turabihanganishije
Tunasema pole
gutangira ku muryango muto,
kuanzia kwa jamii yetu ya karibu
umuryango rusange,
na jamii ambayo ni pana,
ndetse n'ubwoko n'igihugu.
pamoja na taifa na nchi,
Mukomere cyane, umuvandimwe yagiye.
muweze kufarijika. Ndugu ametuacha.
Ikindi congeyeho, nshimiye abantu
Jambo lingine, tunashukuru watu
bambaye hafi
ambao wamekuwa karibu na mimi
kuva Bujumbura. Ntibizabyoroshe,
kutoka Bujumbura. Si jambo rahisi,
ariko hari abantu babyitangiye
lakini kuna watu ambao wamejitolea wakaweza kufacilitate kwa safari.
cyane cyane. Ndashimira umuryango wa byinshi,
Nashukuru familia ya Zinshi, wamenisaidia.
yaramfashije cyane. Ubwo rero aho bari bumva uko mbashimiye.
Nyote ambapo mupo mujihisi ya kwamba nimewashukuru.
Ikindi congeyeho,
Jambo lingine,
Nyamunini yari umuvandimwe,
Nyamunini alikuwa ni ndugu,
ariko kuri ubu ngubu ntakiriho.
lakini leo hayupo tena.
Ku bwacu twebwe ntibyari bikwiriye ko turara hano ku isi,
Kwetu haikuwa inastahili ili tulale hapa duniani
Nyamunini iwe araye hariya mu irimbi.
na yeye akiwa amelala kwenye kaburi.
Ariko ibyo byose ni ukuzakira uko bije.
Lakini hayo yote ni mapenzi ya Mungu, lazima tupokee jambo hilo.
Ikindi congeyeho,
Jambo lingine,
nshimiye itorero iri ryose nasanze aha,
tunashukuru kanisa, nyote ambao mko hapa, ambao mmekuja kuweza kutufariji, mmefanya vyema.
mwaje kudufata mu mugongo, mwakoze cyane, Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Hanyuma
Ndiposa baadaye tunashukuru
turashima kuko abantu bose bakomeye,
kwa sababu watu wote wameweza kuimarika na sisi tumeweza kuimarika,
kandi natwe twarakomeye. Twari tuzi ngo nitunagera aha ngaha turakomeza dukomere,
na sisi tumejua kwamba tutakapofika hapa tutasimama imara.
ariko ni situation natwe twisanzemo tutari tuzi.
Lakini hiyo ni hali ambayo imetupata.
Ubwo rero turakomeza dukomere
Tutaendelea kuimarika hata kama sio rahisi.
nubwo bitoroshe. Ikindi congeho,
Tena
paempore bofu Ndagije
Acha nimpe pole ambaye ni shemegi Prince, afarijike sana.
yihangane cyane, umuntu yari uwacu twese,
Mtu alikuwa ni wetu sote,
kandi ibi ngibi birashika, ni ibintu bibaho.
na mambo haya yanatokea katika maisha, so lazima na wewe uweze kufarijika na uweze kusimama imara pamoja na jamii.
Ubwo rero akomere kandi yihangane n'umuryango wose. Nyamunini ntiyipfanye,
Nyamunini hajakufa,
yasize umuryango.
ameacha watoto.
Ubwo rero uko abantu bashoboye bazagenda baba hafi.
Vile ambavyo tutaweza kupata nafasi, tutasimama pamoja na wao.
Ubushize Nyamunini yafashe amafoto
Yeye alichukua picha,
agenda ahuza,
yeye akaendelea kuunganisha picha,
ahuza ifoto yanje n'iyiwe,
akaunganisha picha yangu na yake,
ahuza n'iyanje
akaunganisha
n'umwana wiwe
picha yangu na mtoto wake Dani.
Dani. Arambwira ngo uyu nguyu ngo niyo azabona dusa.
Akaniambia huyu ndiye ambaye mnafanana.
Nje sinabisobanukiwe,
Mimi sikuelewa ni nini maana ya mambo hayo, lakini
ariko nuko nyine byari bimeze, nta kundi.
ilikuwa ni hivyo.
Nyamunini tumwifurije iruhuko ridashira
Nyamunini tunamtakia kupumzika, pumziko njema,
kandi akomeze aruhukire mu mahoro.
na aweze kupumzika kwa amani.
Turashimira ababyeyi nabo bakomeje kutwihanganisha
Tunashukuru wazazi ambao wameweza kutufariji hata kama hawajapata nafasi ya kuhudhuria hapa, lakini tumekuwa hapa kwa niaba yao na tumeweza kuimarika.
nubwo batabaye aha ngaha, ariko wenda twahababereye kandi turakomeye. Ubwo rero dushimiye n'abitanze aha bose
Sasa tunashukuru nyote ambao mmejitolea ili mambo haya yaweze kutendeka.
kugira ngo ibintu bigende gutya. Iby'ukuri biteye ishema
Ni jambo la maana na inafurahisha.
kandi biranejeje. Kandi iyo uri mu bibazo ukabona undi yaje gutera
Na ukiwa katika msiba na upate mtu wa kuweza kukufariji,
uzumva ukomeye.
unajihisi faraja.
Ubwo rero nubwo bimeze gutya, mukomeze muzamubageraho,
Hata kama hali iko hivi, muendelee kuwatembelea,
mukomeze mubihanganishe muri ibi bihe by'umwijima.
muendelee kuwafariji kwa nyakati za giza kama hizi.
Uwagize icyo akora wese,
Yule ambaye amepata kitu cha kufanya, yule ambaye ametoa mchango,
uwagize icyo atanga, uwatanze umwanya wiwe,
yule ambaye ametoa muda wake, tunasema ni asante.
turamushimiye. Ubwo rero amahoro y'Imana akomeze.
Amani ya Bwana endelee kuwa pamoja nanyi. Asante. Thank you, asante. Ukaweza kuimarika.
Ndaha Nyanome pole.
Natoa pole zangu kwa Nyanome.
Nyanome wabonye umuntu yapfuye bari baryamye ari muzima,
Nyanome ndiye amekuwa wa kwanza kuona huyu marehemu akiwa amekufa na wakiwa wamekesha pamoja, na akakosa pia kuwa mtu ambaye amekosa ufahamu.
ntahahamuke, ntahahamuke, ndamwihanganishije.
Yeye hivyo hivyo nasema poleni sana.
Imana ishimwe ko yagukomeje.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu amekufariji na ukaweza kuimarika.
Imana ishimwe ko Ndagije yabuze umudame
Nashukuru Mungu kwa sababu ndugu huyu amekosa mke wake
ari kumwe n'barumuna be
akiwa pamoja na ndugu zake wadogo, pamoja na shemegi zake, na wao hivyo hivyo wakamuimarisha.
n'abaramu be bakamukomeza. Imana ndayishimiye.
Na Mungu huyo tunamshukuru.
Rero miryango iri hano,
Jamii nyote ambao mko hapa, Mungu awatendee vyema.
Imana ibagirire neza. Ngize umwaka mvuye hano,
Huu ni mwaka mmoja nikiwa nimetoka Nairobi ama Kenya.
rwa rukundo n'abasiganye
Upendo ambao nimeacha mkiwa nayo, nimepata upendo huo umekuwa marudufu.
nasanze rwariyongereye. Imana yakeneye ko mu mahema
Mungu ambaye tamani mkae katika maskani
kugira ngo mukomeze mube hafi yayo.
ili muzidi kuwa karibu na yeye.
Nza mbona mutarama mugasenga,
Na waona mkimkeshea Mungu mkiomba, na naona nyinyi mnatuzidi kumkeshea Mungu.
nkabona muraturusha. Niyo mpamvu nzabona mutabarana n'imbaraga zose.
Ndio sababu naona pia mnakuja kufariji watu mkiwa na umati wa watu wengi.
Imana ibagirire neza mwese abari hano.
Mungu awatendee vyema nyote ambao mko hapa.
Nabonye na mushumba
Nimemuona pia mchungaji ambaye alikuwa na mchunga, alikuwa ni mchungaji
warushumbye, Pastor Dr. Florence,
Pastor Dr. Florence.
yahaguruka unaweza inuka kidogo.
Acha asimama atupungie mkono.
Uyu ni we wari umushumbakazi wanje,
Huyu ndiye alikuwa mchungaji wangu
nanje nari deputy wewe.
na mimi nilikuwa deputy wake.
Hanyuma ndamushimira.
Nasema asante sana mchungaji.
Ejo naramuhamagaye ngeze Kisumu,
Jana nikampigia simu nikifika Kisumu,
ndamubwira ngo twabuze umukazana wacu.
nikamwambia tumepoteza mkaza mwana.
Arambwira ngo nzaza.
Akaniambia nitahudhuria kwa mazishi.
Rero ndagushimiye, nabonye na ushinzwe imibereho myiza mu itorero ryacu,
Nashukuru sana. Na kuna yule ambayo anahusika na welfare au katika kanisa, Mama Shiko, nimemuona hapa.
Mama Shiko, nimemwona hapa, ndabashimiye.
Nashukuru ako pale nyuma, tunashukuru.
Nuri uri inyuma,
She is there back there.
Imana ibahereza umugisha, turabakunda cyane.
Mungu akubariki sana. Tunawapenda sana.
Ubushize mvuye hano madame yararwaye,
Last time nilipokuwa hapa mke wangu akaugua.
Dr Florence
Daktari Florence
yaje kudusura mu Rwanda
akakuja kutudhuru huko Rwanda.
ateze indege ku bwacu.
Imagine, akakuja na ndege kwa sababu yetu.
Rero ndabashimiye, Imana ibahereza umugisha.
Nashukuru sana, Mungu awabariki.
Ndashimira abandi banyagihugu badusanze hari ejo,
Nashukuru wenyeji wa nchi wa Kenya ambao wametupata hapo nyumbani jana.
benshi baje mu byiciro bibiri mpari,
Wengi wamekuja katika vikundi tofauti.
baza kutubwira ko baduherekeza,
Wakakuja kutuambia kwamba leo watakuja pamoja nasi hapa.
bazana inkunga zabo.
Wakakuja na mchango.
Imana ibagirire neza, twabishimiye kandi dukunda Kenya.
Mungu awabariki sana. Tunafurahia na sisi tunapenda nchi ya Kenya.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Uyu mukazana wacu
Huyu mkaza mwana wetu Françoise,
Françoise, turashima Imana yamuduhaye.
tunashukuru Mungu kutupea yeye katika familia yetu.
Kuvuga nyuma y'ibyo uyu mugabo amaze kuvuga we,
Kuzungumza ama kumtaja baada ya mume wake kumtaja.
inzu za hano ugize amahirwe azagira ibyumba bibiri cange na kimwe,
Unapopata bahati ya kupata nyumba kubwa Kenya ni rumu 2 ama rumu 3,
kubera ubushobozi bw'aba bukeya.
kwa sababu ya uwezo wa kifedha.
Ariko uyu mwana
Lakini huyu msichana yeye akakuja akiwa ni juba ama suluhisho.
yaje ari igisubizo. Ndagije ntera yatubwiye ubuhamya,
Ndagije hakuwa ametuambia ushuhuda wake,
kandi nza mbabwira buri munsi,
na huwa nawaambia kila siku,
umuntu ufite ubuhamya azabuduheza ku rubuga.
yeyote ambaye ana ushuhuda fulani utupee katika forum ama group ambayo tunayo.
Tugira amateraniro yo mwa data,
Tuna ibada ambayo ni jamii ya baba yangu, huwa tunahubiri na wale ambao wana shuhuda wanatoa.
hanyuma turatubwiriza n'abafite ubuhamya bakabutanga. Ndashima Imana rero kuko Imana yamweretse Françoise.
Nashukuru Mungu kumuonyesha Françoise kama yule ambaye atakuwa bibi yake.
Murebe aba bana bazakorera amafaranga menshi,
Hawa vijana huwa wanatumikia pesa mingi.
nta muntu uzi ukoteza amafaranga asumba y'uyu musore ku rubuga rwacu.
Kwa hiyo grupu ya familia yetu hakuna yule ambaye ana contribute pesa kama za huyu kijana.
Ariko kubera uyu mubyeyi mwiza
Lakini kwa sababu ya huyu mama mwema,
ntibashakaga kumuva iruhande.
hawako wanataka kwenda kwa nyumba zao ili wamwache.
Ndabashimiye ko mwamwubashe.
Na washukuru kumheshimu.
Nta muntu uzi usuzugura umuntu mwiza.
Hakuna mtu yote ambaye anamdharau mtu mwema.
Mu muryango twamukundaga tukamwubaha,
Kwa familia yetu tulikuwa tukimheshimu na kumdhamini, na mbingu ilikuwa ikimdhamini na kumheshimu sana na kumpenda.
ijuru rikamukunda gusumba twebwe. Nta mvande twotaho Imana
Hakuna sababu yote ama lawama tunaweza kumpea Mungu.
yararangije imirimo aho yakorera urusengero.
Yeye alikuwa ametamatisha kazi zake katika kanisa.
Imana imuheze iruhuko ridashira.
Mungu ampe kupumzika pahali pema.
Ahari hararuta hano yari Kasarani.
Pahali alipo ni pahali pema kuliko Kasarani ambapo alikuwa anaishi.
Kandi Bibiliya ivuga ngo ni Dawudi wavuze ngo nari umusore none ndinde saza,
Daudi akasema, nilikuwa kijana, sasa mimi ni mzee.
sindabonaho urugo rw'umukiranutsi abana be bosabiriza.
Sijawahi ona mwenye haki familia yake ikiombaomba.
Mbizeze kuko umuryango wa Ndagije na Nyamunini bazabaho neza.
Acha niwahakikishie kwamba familia ya Ndagije na Nyamunini wataishi vyema.
Iryo ni ihame ry'Imana.
Hiyo ni kanuni, the principle of God.
Ndashima ko wakomeye
Nashukuru Mungu kwa sababu mmeimarika ndugu, pamoja na familia yote kwa ujumla.
n'umuryango wose. Mbaye politoro rya Shama,
Acha nitoe rambirambi mapole kwa kanisa la Shama.
mwakoze imirimo yadukoze ku mutima,
Mmefanya kazi za ajabu, kazi za ajabu zimetugusa moyoni.
ndetse ejo bavuze ko ari ukurangiza ikiriyo
Wamesema kesho ni kutamatisha msiba kwa kanisa yao, watatamatisha msiba.
hariya ku rusengero rwabo. Ndagira ngo nisegure ku muryango,
Acha niombe radhi kwa jamii.
twari dufite abantu benshi bo kuvuga.
Tulikuwa na watu wengi walikuwa wanatamani kuongea,
Na nyirasenge wa Ndagije yabuze ukuntu yavuga n'umutware we,
hata na shangazi wa ndugu Ndagije walikuwa wametamani kuongea, kwa sababu wao pia ndio walikuwa wazazi wa Ndagije hapa Kenya.
nibo nabo bari bareze bandagije. Ariko Ejo twavuze ko hazoboneka umwanya n'abandi bose mutabashe kubona umwanya.
Lakini tumesema
Hariho bakuru banje hano,
katika hiyo funeral ceremony itakuwa kesho, mtaweza kuongea.
bakuru banje bavuze ati nanone kubera ko wavuye kure
Na ndugu zangu wameniambia kwa sababu wewe umetoka mbali,
wihangane, ari wowe uvuga twe tuzavuga ejo.
wewe ndio ambao unastahili kuongea leo na sisi tutaongea kesho.
Rero murakoze cyane.
Asante sana.
Reka nshimire abavandimwe baba hanze,
Acha nishukuru ndugu zangu ambao wanaishi nchi za ngambo.
hari abatuye i Burayi na Amerika
Kuna wale ambao wanaishi Ulaya, wengine Marekani, wengine wanaishi Australia, Canada.
na Australia na Canada, abo bose babanye natwe
Hao wote wameweza kuambatana nasi ili kazi hii ifanyike vyema.
kugira ngo iki gikorwa kigende neza. Imana ibahereze umugisha aho bari.
Mungu awabariki sana pahali walipo.
Mpagaze hano kuri uno munsi mukuru wa Nyamunini, Imana nishimwe.
Kwa kuwa nimesimama kwa siku kuu ya Nyamunini, Bwana Yesu asifiwe.
Nyamunini sinabona uko nomuvuga.
Mimi sina budi ya kumtaja marehemu
Nyamunini mu bana banje nzambona nta wundi nomugeraho.
Nyamunini. Katika watoto wangu sioni yule ambaye anaweza kulinganishwa na yeye.
Nyamunini yari intwari.
Nyamunini alikuwa ni shujaa.
Nyamunini yari mwiza.
Yeye alikuwa ni mrembo.
Mama yagiraga urukundo.
Alikuwa na upendo.
Nazaga nshika hari iwabo,
Nilikuwa nikifika kwao,
ntashake ko nosohoka mu.
hakuwa anataka mimi nitoke kwa nyumba, alikuwa anatamani niendelee kukaa na yeye.
Nyamunini yareze abana b'umwana wa mama neza.
Yeye alikuwa akilea mtoto wa sister yangu vizuri.
Yari umwana muto ariko yabaye umuvyeyi arera abana.
Alikuwa ni mtoto mdogo lakini akawa mzazi.
Narishimwe, nazaga ntashika nkishima.
Nilipokuwa nikifika kwa nyumba yao nilikuwa nikifurahi.
Kandi ntabwo noshitse hariya ntagiye kwa Ndagije ngo nje kubareba.
Na singeweza kufika area hiyo bila kufika kwa Ndagije.
Ni ukuri sinabona icyo navuga uyu mwana.
Sina maneno ya kuweza kuzungumza kuhusu msichana huyu.
Uko yankundaga akankundira n'abana banje bose iyo bari.
Alikuwa akinipenda na ananipendea watoto.
Mama we yari mwiza.
Mama alikuwa ni mtu mwema.
Yemwe abanyabyinshi,
Wanyazishi familia.
twabuze intwari ni ukuri.
Tumempoteza mtu shupavu, shujaa.
Twabuze umwana ukomeye,
Tumempoteza mtoto wa ajabu.
umwana w'ubwenge bwinshi,
Mungu wa hekima, mtoto wa hekima.
umwana wagiraga urukundo.
Mtoto wa upendo.
Umuntu wese waza gushika mwanya munini ntashaka yuko usohoka.
Yeyote ambaye angefika kwake hakuwa anatamani utoke kwa nyumba.
Mama we ugende neza, nagukundaga, tuzagukumbura, udusigiye abana.
Mama, enda salama. Nilikuwa nikikupenda. Tutaendelea kukumiss. Umetuachia watoto.
Ikindi cyari cyambabaje cyane,
Kitu kingine ambacho kimenihuzunisha,
yarangije abana bari mu cyaro, umugabo we n'abarumuna biwe.
amekufa mume wake akiwa up country akifanya kazi.
Ndavuga ngo ntibazashika, nanjye mvuga ngo barabahwerera mu nzira,
Nikajihisi kwamba hawa watu hawataweza kupata nguvu ya kufika hapa Nairobi.
ariko nshima Imana yuko bakomeye.
Lakini nashukuru Mungu ya kwamba wameweza kuimarika.
Kandi n'ukuri natwe twarakomeye.
Na sisi tumeweza kufarijika na kuimarika.
Ijambo bigishije wa munsi ejo bundi,
Jambo ambao wamefundisha juzi,
nanjye numva umuntu akomeye.
nikasikia mimi kufarijika ndani moyo wangu.
Kandi papa we n'aba bazakura,
Na hawa watoto watakuja kukua, na nyinyi mmeweza kukua, na wao watapata malezi na watakuwa, hawatakuwa chochote.
namwe mwarakuze, bazakura n'ukuri ntako bazaba. Yemwe sinobona icyo novuga kuri Nyamunini, ni byinshi cyane.
Sina maneno ya kumzungumza marehemu, mambo ni mengi.
Ikintu cyantangaje ejo bundi,
Jambo ambalo limeweza kunistajabisha,
hari ahantu twari turi, araza kunkurura ngo nize ngo bafate ifoto nawe
kuna pahali tulikuwa akanivuruta ili tupigwe picha pamoja na mashemegi zake na wengine.
n'abaramukazi biwe n'abandi bakeba biwe. Ejo munini hano bitahuye, ndavuga ngo se uyu mwana arahatana ngo adasiga ifoto.
Jana ndio nikatafakari jambo hilo. Alikuwa anataka tubaki na picha ya ukumbusho.
Ni ukuri yadukundaga kandi akankundira n'abana.
Alikuwa akitupenda na alikuwa akinipendea watoto.
Mama aho yagiye tuzagukumbura, turagukunda, twifurije iruhuko ry'abera.
Ambapo ameenda, tutakumiss, tunakupenda, tunakutakia kupumzika pumziko la watakatifu.
Amen, amen.
Asante, amen. Amen.
Yego, harakoze mukecuru.
Asante mama.
Wese agatekereza kuko Nyamunini yakoze.
Ufikirie, ujihoji, ufikirie mambo Nyamunini amefanya.
Kuvuga ngo umugore muri iki gihe ngo afite abana batandatu mu nzu
Mke wakati huu ana watoto 6 nyumbani na wake 4, watu 10, ni mambo makuu.
n'abiwe bane, abantu 10, urumva ni ibintu bikomeye. Nyamunini yari umuntu mwiza kandi yari umukirisitu.
Nyamunini alikuwa ni mtu mzuri na tena alikuwa ni Mkristo.
Cyo duhereza ngo abandi bose basigaye, ni ukuvuga ngo ukuntu ikanisa ryavuze ngo arangije nta deni afite, ariko abariho kuri none sinzi ubuhamya bwabo nabo uko bizogenda.
Laiti tungepata watu wengine kama vile kanisa limesema hana deni, lakini walio hapa sijue ushuhuda wao.
Mwisuzume namwe.
Mjihoji.
Rero Nyamunini Yakoze neza cyane.
Nyamunini Amefanya vizuri sana.
Imana yaramwakiye ari muri paradiso.
Mungu Ameingia katika paradiso.
Mu kurangiza twebwe dushimira abavandimwe batatanye mu bihugu,
Tukimaliza tukishukuru ndugu zetu walio katika nchi tofauti.
hari abari muri Amerika, hari abari Canada, Australia, Norvege, no mu Rwanda, ni Bukavu na hano, bagize icyo bakora kubera iki kibazo.
Kuna wale wako Marekani, Canada, Australia, Norway, Rwanda, Bukavu na hapa. Wamefanya jambo kwa sababu ya msiba huu.
Turabashimiye aho muri mwese, kandi nk'umuryango uyu mwana nawe araja kuvuga uko ise yamubwiye, ariko natwe nk'umuryango dufite inka yo kubafasha kugira ngo murere bano bana.
Nawashukuru sana. Kama familia, mtoto atakuta kutamka vile baba amwambia. Sisi kama familia tunaye ng'ombe ya kuwasaidia mle watoto.
Murakoze cyane.
Ni ushuhuda.
Yesu nashimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Dushimiye Imana itugejeje kuri uyu munsi.
Tunashukuru Mungu kutufikisha kwa siku ya leo.
Ni umunsi tutari tuzi ko waba,
Ni siku ambayo hatukutarajia.
ni umunsi wadutunguye.
Ni siku ambayo ilikuwa ni ghafla kwetu.
Turibaza, numvise abantu bavuza induru, bahaza bahaye bavuza induru mu nzu,
Nikaona watu wakikuja kwa nyumba wakilia.
ndavuga ngo ese ni inkuba yakubise umwana
Nikasema, je, ni radi ambayo imempiga mtoto?
cyangwa se ni inda yari afite inda?
Ama je, alikuwa ni mjamzito na akaweza kuwa na miscarriage?
Ariko yuko amagare ari ibihumbi,
Lakini kwa sababu vifo ni maelfu,
muri ibyo siryo ryabaye igare ry'umwana.
na hiyo ndiyo ambayo ilikuwa ni kifo chake.
Ariko reka tuyishime, ntizi ko mwamukokora,
Acha tumshukuru Mungu.
ntiza yivuguruza ku cyo yavuze.
Mungu hawezi kubadilika kwa maamuzi wake.
Imana ni Imana,
Mungu anazidi kuendelea kwa Mungu.
ndayishimiye ku byo yakoze.
Namshukuru kwa yale ambayo ametenda.
Nshimiye abantu mbere y'ibindi mvuga ku Banyamurenge,
Acha kwanza nishukuru watu taifa letu.
ni ukuri ndabashimiye.
Nawashukuru sana.
Nshimiye abashumba b'amatorero
Nashukuru wachungaji tofauti wa makanisa ambao nimeweza kuwatazama mkiwa hapa.
narebye aha hantu, Imana ibaha umugisha.
Mungu awabariki.
Nshimiye imiryango y'abitira
Nashukuru jamii yetu ya Bitira.
bakoze indashyikirwa,
Wamefanya kazi za ajabu.
bankoreye imirimo itangaje tutabona uko tubivuga.
Wamenitendea kazi za ajabu ambazo hatuwezi kueleza.
Imana ibaha umugisha.
Mungu awabariki.
Nshimiye abanyabyinshi
Nashukuru familia ya Zinshi ambao tulikuwa tumeoa msichana kutoka katika familia hiyo.
twari twarashakiye. Nyamunini ni nyamunini,
Nyamunini inamaanisha ni mtu mkubwa, mtu pana.
ni munini mu muryango wacu,
Yeye amekuwa mtu mkubwa kwa jamii yetu na kawa mtu mkubwa pana, asiwezi kueleza.
ni mugari, ntubona ukuntu mbabwira. Iki gihe umuntu asigaye, abana basigaye bagenda,
Kwa nyakati hizi watoto wao wanaenda,
bakagenda bagashaka aho mudashika mwese.
wengine wanaolewa mahali ambapo hamwezi kufika nyote.
Ndagije haje sekuru
Ndagije kukakuja babu yake
n'ababyeyi nibo baje,
na wazazi wakakuja.
ariko twe ntitwahabaye.
Lakini sisi hatukuhudhuria kwa harusi.
Nobabwira ngo tuzi nyamunini imbambabishe.
Mimi nikiwaambia kwamba namjua Nyamunini ni kudanganya labda.
Naje umunsi umwe mu bukwe hano ndamubona, ariko n'ubu tuhura nawe ngo mvuge ngo uyu ni
Kuna wakati mmoja nilikuja kuhudhuria kwa harusi nyingine nikapatana na yeye.
yego. Ariko kubera yuko ari nyamunini munini wa iwacu,
Lakini kwa sababu alikuwa ni msichana mkubwa sana, sisi tukaweza kupata kumjua.
twaramumenye. Yadukoreye byiza byinshi.
Ametenda mambo mengi tena mema.
Nubwo yafashe aba basore,
Hata kama yeye amelea hawa vijana, lakini pia amewalea wasichana wetu, akawameza pahali ambapo hatukuwa,
yadufatiye abana b'abakobwa, arabamira aho tutari turi, adukorera igikorwa tutazibagirwa mu muryango wacu.
akafanya kazi ambayo hatutawahi kuisahau.
N'ubu tuba tugenda mu mutima yacu tukibuka igikorwa uyu mwana yakoze w'umukobwa.
Katika mioyo yetu tunaendelea kukumbuka kazi huyu msichana ametenda.
Imana imuha umugisha.
Mungu ambariki.
Yari mwiza
Alikuwa ni mrembo kimwili, alikuwa ni mwema kimoyo ama kiundani.
ku mubiri, yari mwiza no ku mutima. Yatugiriye neza tutobona uko tubivuga,
Alikuwa ni mtu mwema, ametutendea vyema vile ambavyo hatuwezi kueleza.
turamushimiye.
Tunasema ni asante, tunamshukuru.
Shimiye Imana ko yahaye abana kumenya Imana.
Nashukuru Mungu kupea watoto hawa kumjua Mungu.
Aba bandagije baje ari abana, kundi tuzi ko bari bangana gutyaga mu bumana.
Huyu Ndagije mume wake hatukuwa tunajua kwamba amejua Mungu sana hivi.
Sinari nzi ko umugore w'uko ari uko ateye,
Na mimi sikuwa najua mke wake ako hivi.
ariko bavuze imirimo bakoreye Imana
Lakini walipotaja kazi vile ambavyo amemtumikia Mungu, wakamjua Mungu.
bakamenya Imana, ubwo nibwo bugari Ubwo ni bwo bunini bw'abantu, icyo ni cyo gikuru mu isi yose.
Hiyo ndio upana wake. Hiyo ndio ukubwa wa watu. Hiyo ni jambo la maana katika ulimwengu.
Ndabashimiye, Imana ibakomeze kandi ibahe imbaraga.
Nashukuru sana. Mungu aendelee kuwaimarisha. Mungu awape nguvu.
Si twe ba mbere duhuye n'ibi byago, kandi ntituri aba kabiri.
Sio sisi wa kwanza kukumbwa na haya, na sisi si wa pili.
Uko ijambo ry'Imana rizavuga ngo umwanzi w'urupfu ni we uzavaho nyuma y'ibindi byose,
Neno la Mungu wanasema adui ambaye ni mauti ndiye ambaye ataweza kutolewa wa mwisho.
ni bwo abantu bazaba baruhutse iyi si
Ndiposa watu wataweza kupumzika mauti, kuhusu mauti na kazi zote ambazo tumeweza kuchoka tukizifanya hapa duniani.
n'imiruho yose twaririye ku isi twarushe. Ndabashimiye kandi nshimiye Imana yadufashije twebwe twese ikaduha n'umunsi mwiza.
Na washukuru nyote, nashukuru Mungu kutupea siku njema.
Ngaho murakoze, Imana ibahe umugisha.
Asante, Mungu awabariki.